Hatimaye siku ya jana Jumatano wiki ya tarehe 8, rapper Jay Z amewasilisha ombi mahakamani la kufutwa kwa kesi inayomwandama ikimhusisha yeye pamoja na rapper Diddy ya kumbaka aliyekuwa msichana mwenye umri mdogo miaka 13 mwaka 2000 katika tuzo za MTV VMA. According to Variety, Jay Z amewasilisha ombi hilo baada ya kupewa ruhusa na mahakama chini ya judge aitwaye Analisa Torres, na katika ombi hili ameweza kutoa sababu mbalimbali ambazo zimeweza kupelea katika kesi husika ambayo alifunguliwa mwishoni mwa mwaka 2024. Katika nyaraka hizi, Jay Z kupitia wakili wake aitwaye Alex Spiro imeelezwa kuwa kwenye interview ambayo alifanyiwa yule mdada ambaye alidai kubakwa akiwa na umri wa miaka 13 ambaye jina lake alikuwa wazi ama amefahamika tu kwa jina la Jane Doe, va NBC News interview iliyofanyika mwezi Desemba mwaka jana, wameeleza kuwa kwenye interview husika mhanga hakuwa na maelezo ya kutosha, lakini pia kuna makosa mbalimbali katika maelezo yake, na pia kulaani kitendo cha wakili wa mhanga husika aitwaye Tony Buzbee kufungua mashtaka ya kesi kubwa kama hii pasipokuwa na uhakiki wa taarifa husika, hasa kufanya uchunguzi. Na hizi ni sababu kuu ambazo Jay Z kupitia wakili wake wametaka shtaka hili husika kuweza kufutwa. Buzbee, wakili wa mhanga, hapo mwanzo, yani mapema kabla taarifa hii kutoka siku ya jana, ilielezwa kuwa rapper Jay Z tayari amekwisha kufungua shtaka kumhusisha wakili huyo, akidai kwamba kitendo ambacho amekifanya kumfungulia shtaka kumhusisha katika kesi ya ubakaji na Diddy, amempatia kashfa za uongo, yani kumchafua, na pia ameiomba mahakama kuto kumruhusu kufungua shtaka jingine lolote linalomhusisha rapa huyu pamoja na kesi kama hizi. So hiki ndicho ambacho kimechukua nafasi kumhusisha Jay Z, na kwa sasa kinachosubiriwa ni amri ya mahakama kama uta respond in a negative way, na ufahamu tu ikitokea hivyo basi Jay Z anakuwa amepona kwenye msala mkubwa kama huo. Hii hapa ni SnS Management.